Unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi
Wewe kaa huko.
Baki na huyo, nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka
Wewe
Ah, mwacha, acha, acha. Kai,
hata mtoto analia.
Kai. Kuja kupiga.
Nimeshajua shida ni nini.
Shida
Hakuwa anamtosheleza. Hakuwa anamtosheleza.
Na hiyo muda tulikaa naye yote, kwa nini hakukuwa naongea jambo?
Unajua wewe tutakosana sana.
Ah,
Unajua ile kitu nakwambia hivi.
Tutakosana. Hautaniletea maneno wewe.
Unajua tafadhali madam. Huyu ndio mpiga saa hii.
Nini? Hapana. Hello guys, it's TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mshare. I think mmeona the episode nimewapostia hapo, tusha meet na John na mama na babake John akaamua anataka kumeet na mkewe, ndo nikaamua sasa ni ili niweze kupigia mkewe tuone kama atafika, but akaweza kunisikia na ndo huyo hapa already ashafika. Mambo Mama John?
Niko poa.
Uko poa? Unaendelea vizuri? Baba John, muona mke wako?
Nimemwona. Sasa mimi nimemwona na nimeshangaa. Juu wakati nimwacha hakuwa na pembe, na mimi naona siku hizi pembe, kwani nafikiri kwani muda na miaka pembe ama ni ng'ombe, nafikiri kwetu kama nyumbani. Wakati nilikuwa nalimisha ng'ombe hata niwache nyumbani ilikuwa na
Mmemleta huku wa nini?
Alinitafuta akaniambia anataka mpatane.
Na mlikuwa mnatafuta Jones wa nini?
Sasa si alikuwa anasema nataka kuongea.
Alikuwa anamuita amfanyie nini?
Juu amekuwa amekuacha nyumbani na umekuja ukapatikana na John. Karibia hivi. Karibisha stool. Hapo. Aha.
Ile jambo inanishinda. Huyu anasema ni Mama John. Na mimi Mama John nishakuwa na pembe kwa kichwa. Na hii pembe inayokuja kwa kichwa ni ya nini? Juu mimi sikumwacha, viatu wacha nilimwachia hiyo pembe. Alikuwa tu kichwa iko sawa. Sasa hii nimeona amemea pembe. Na nafikiri kwani nashindwa ni ng'ombe ama nini. Hata tungekuwa nyumbani ungesema hata ingesema tuchinje.
Usiniite ng'ombe wewe. Jaribu kuniita ng'ombe.
Sasa juu
Jaribu kuniita ng'ombe mimi.
Okay, Baba John alikuwa ameenda kazi Mombasa akakuacha nyumbani. Ulifanya nini?
Aliniacha. Sasa kuacha mtu ni kuacha mtu shida.
Na mimi nilikuwa natuma pesa. Kila kitu mali ilikuwa kwa boma nikamruhusu. Nikamwambia hiyo mali aichunge kama mimi mwenyewe. Na sasa nikamtegemea kama mke wangu. Na shida tena mimi narudi napata boma iko bure. Mtu alienda na John. Nimejaribu kuwasiliana kuwatafuta imekuwa ni shida. Sasa nashindwa alikuwa anafanya nini?
Nikuulize, pesa ndizo zilikuwa zinikalishe nyumbani? Ulikuwa unatuma pesa wapi? Mimi hujai nitumia pesa. Kama ni pesa, hata kuomba pesa ya chumvi ilikuwa shida. Ningekaa hapo kufanya nini? Ningelala, ningekaa hapo kulala na hizo pesa ndizo zingenifanyia kila kitu mpaka hizo haja zingine. Ningekaa hapo kufanya nini?
Na ndio tumekuwa nyumbani, si tulikuwa tunalima, si niwacha ndume ng'ombe ziko hapo, mbuzi, kuku zote hakuna hata moja. Sasa
Uliuza kila kitu?
Mimi si hakuna kitu niliuza mimi.
Eh?
Hakuna kitu niliuza.
Zilienda wapi?
Sijui.
Anasema hajui penye zilienda.
Na si ni wewe niwacha.
Mimi siwezi kaa kwa nyumba na hakuna kazi na niko hapo bure na niko na nguvu naweza fanya kazi. Naweza toka nitafute watu wenye wananipenda. Kunipenda si kuenda. Unajua alienda lini wewe?
Alienda lini?
Alienda kitambo sana. Ni kama kuna wanawake wengine wanakuanga huko na wao. Ni kama kunao.
Na jambo nakuuliza sasa, kama unaenda kutafuta wengine, unaenda tena kwa mtoto wa nini? Hiyo ndio jambo.
Ulikuwa unamuita wa nini? Ulikuwa unamuita wa nini wewe?
Si mimi sasa mtoto nilikuwa namuita juu akuja afanye kazi, lakini sasa na shida nimekuacha kwa boma, nikasema wewe ni mke wangu, baki kwa boma. Tena shida inakuja kwa boma na shida hakuna mtu. Wala sasa tunakutana, nimekutafuta paka nimekupata hapa. Nina shida sasa, nimesema hapana. Na kuangalia uso umevaa upande moja, bebe ni kama sasa ng'ombe na shida, kwani wewe ni mke wangu kweli ama?
Na mbona zinakusumbua sana? Unataka kujua nini? Mbona zinakusumbua sana? Wachane na mimi. Uniache mimi. Enda ukakaa na wenye ulikuwa hiyo miaka yote ulikuwa unakaa na wao unawatafutia pesa.
Sasa anasema
Juu mimi hakuna pesa ulikuwa unanitumia.
Alikuwa anasema alikuwa anakutumia 28,000.
Akinitumia pesa mingi, alikuwa ananitumia 200. 200 ni pesa.
Na mimi nilikuwa natuma shilingi
Hata unga ilipanda, mtu hata haelewi kama unga ilipanda.
nituma mahindi kwa hapo, nikatuma ya kulima shamba.
Mahindi ya kufanya nini? Nitashinda hapo watu wanakula inaitwa aje kavagara. Mimi nashinda hapo kukula mahindi. Nikienda kusiaga.
Si mahindi unajua kwetu tunalimanga mahindi. Sasa mahindi anda angekula. Si ni wewe mwenyewe na watu wangu wa jamii wote si ndio wanakaribisha wakikula, hiyo ndio chakula ya kwetu. Sasa ulikuwa unataka kukula nini?
Nilikuwa nakaa mimi siwezi kaa hapo nikule vitu zenye hazieleweki na ninajua kuna naweza enda nikatafuta life mzuri nikule vizuri kama wengine.
Kwa hivyo kwanza tu usiende mbali, wewe si Mama John.
Mimi nikikuja hapo maybe hata hiyo ndo sababu yenye bibi yake wa kwanza alienda.
Alienda jua nini?
Mi sikujua, lakini wenye kuna naendeleanga kukaa na yeye nimeshajua shida ni nini. Ndio hakuwa anamtosheleza.
Shida
Hakuwa anamtosheleza.
Na hiyo muda tulikaa naye yote, kwa nini hakukuwa naongea jambo?
Sikuwa naongea kwa nini? Sikuwa naongea kwa sababu mimi nikiongea utanichukulia serious. Nikajua afadhali nitoke nifanye by actions. Actions zinaongea sana.
Na pia tulikaa pamoja, si tuliagana, nikasema bali wameniita kazi, niende nifanye kazi. Alafu kasema hapana.
Ulikuwa unakuja kweli ama juu anasema uko na anasema uko unamtosheleza.
Amekaa miaka mingi sana. Muulize amekaa miaka ngapi?
Mimi miaka kama nimekaa ni miaka tu 4. Miaka 4 tu kidogo.
Miaka 4, hiyo ndo kidogo.
Peke yake.
Hata wewe bwanako aende miaka 4, miaka 4.
Hiyo miaka 4. Hata ukizikuta hapana.
Kwani wewe si binadamu?
Kama unampenda unaweza vumilia.
Miaka 4 yote.
Yote. Kama unampenda si utavumilia.
Siwezi kaa hapo mimi.
Si ndio utavumilia. Lakini sasa mimi nilikuwa nimemweka matumaini juu nimemtafuta mpaka ndio mpaka nimekuja
Siwezi kaa.
Na huko sasa akiwa huko Mombasa, hujai sema unataka kwenda kumwangalia juu hata akuwa mbali.
nimemsaidia.
Ukimwambia unataka kwenda, kama unatumiwa 200 hata fare kutoka kwenda Mombasa utatumiwa. Nilimwambia akaanza kunipea complaints, sijui job kwa nini, job iko chini, nitashinda hapo.
Juu alisema alikupigia we na John unaanza kusema eti ngoja kidogo baby, ngoja kidogo baby. Ulikuwa unamwambia hivyo?
Hata kama nilimwambia ngoja kidogo, nilikuwa nataka kumuonyesha sina time yake.
Kwa hivyo sasa bibi yako anasema alitoka kwako juu huko na juku ulikuwa unamtosheleza
Sasa
Ni mwanamke mgani mjinga anaweza kaa miaka 4?
vizuri.
Mimi ile jambo ilikuwa ni
Na unitumii pesa.
Kuna
Okay, angekuwa ananitumia pesa mzuri na kila kitu iko sawa, hata hiyo pesa ningeweka mimi mwenyewe, nimsurprise siku moja nimwambie niko wapi, niko huko nimefika.
tumeongea nikupiga
Lakini mtu anakutumia 200. Eh?
Kwa hivyo uko unatuma 28,000.
mimi nilikuwa natuma 28,000.
Ni 200. 28,000 ni 200.
Sasa hiyo elfu 200 mimi ninatuma mshahara wangu ni 48.
Usijaribu kudanganya wewe. Usijaribu kudanganya. Usijaribu kudanganya.
Mimi nasema ukweli.
Usidanganye hata kidogo wewe.
Tulia msipigane.
Na nikatuma ya pesa. Na mimi ni jambo nasema.
Usijaribu kudanganya.
Na hiyo kitu nikamwachia mali yote kwa boma. Sasa kama
200 ndo 200 ndo 2800.
Uliacha ng'ombe, kuku, mbuzi.
Ndo 28,000.
kuku yote nikimwambia.
Eh?
Sasa angeuza hata ng'ombe basi kama imekuwa shida basi akuja mali niko kama anaona imekuwa nini.
Si anasema akisema nataka kukuja huku ulikuwa unasema unaleta shida ama kazi kwenye hakukubaliwi
Na sasa kama ni kunitafuta ulikuwa unanitafuta, mbona umekuja kunitafuta kwa Jones? Ulikuwa unamuita sasa umuongeleshe nini?
Sasa unajua shida ni yeye ndiye amesikia mambo yote, kila majirani watu wanasema tu mtu wako alienda na nani? Na mtoto wako.
na mtoto wako.
Na hiyo kitu inaniuma sana kama si waliana.
Na sifai kukaa na yeye.
Haufai.
Sifai kukaa na yeye.
Hufai kukaa na mtoto.
Kwa nini?
Mtoto hufai kukaa na yeye. Hiyo mtoto ako na umri, sio umri ya kupita na wewe.
Hai? Si umri wa kupita na mimi, lazima nitafute watu wenye wana mtu mwenye ni yangu, mtu ana take time, ako na time yangu, kila kitu. Si kushinda hapo nimekaa hapo mimi.
Kwa hivyo John, kwa hivyo uko na mahusiano na John ama unamaanisha aje?
Na wewe usiniulize maswali ya ujinga.
Sasa si anatueleza, si hivyo ndio anaongea ama
Usiniulize maswali.
Si ndio?
si anasema anafeel atafute mtu yangu.
Eh.
Sitaki maswali.
Hivyo kisa.
Na hata ungenielezea kitambo jambo kama hilo.
Sitaki maswali. Mlikuja mtukavurugana hivyo mkaniweka vile saa hii mnaniona niko, alafu tena mnanifuata, mnataka aje? Ni nini mnataka?
Sasa hiyo kitu nafuatilia ni kufuatilia.
Sasa bwanako ndo ametuleta hapa. Sasa bwanako hutaki
Mimi nilikuwa
Alikuwa ananitafuta kwa nini?
kusikiza bwanako? Si juu anakupenda.
nilikuwa kutafuta nikifikiria.
Ananipenda wapi? Mtu anakupenda anaenda anakaa miaka 4 kwani hakujali?
Nilikuwa kupenda. Sasa jambo ile tena ikiisha. Mpaka nikutafuta hadi mpaka nikupate.
Okay, miaka 4 sasa niulize kwa hivyo sasa miaka 4 na kama alikuwa sasa hii ako Kenya na kama angekuwa ameenda nini huko Qatar ama huko Lebanon ungekaa eh?
Huko ningeelewa. Huko ningeelewa.
Na sasa Kenya sio mbali. Ungejaribu basi uuze hata kama ni ng'ombe moja ukuja maana niko kama hivi.
Niuze ng'ombe?
Eh.
Niuze ng'ombe na uliniambia nisijaribu kuuza kitu hapo.
Na ng'ombe si uliuze nipate boma imebaki.
Sijui zilienda wapi mimi, uliniona nikiuza? Uliniona nikishika moja nikaenda kuuza wewe?
Sasa mimi nikuachia.
Na uanze kuniambia hapa niliuza.
Na si nikuachia usukuli yote kila yote.
Sasa nani wewe ndio uliachiwa vitu?
Utaenda kutafuta bibi wa kukaa kwa nyumba. Mimi sina time ya kukaa kwa nyumba hapo.
Na sasa nilikuwa nataka tu mali unirudishie.
Mimi si kwani mimi ni, ulikuwa umeniajiri nikuje kufanya kazi za kuwinda.
Ile vitu nikuachia ungenirudishia basi. Na ile vitu nikuacha kwa boma ungebidi unirudishie kwa nyumba.
Sasa za kuangalia mbuzi. Hiyo ndo kazi yenye ulikuwa unanileta nikae kwako.
Si ndio hiyo vitu yote nimekuachia uchunge.
Niko na mikono ya kufanya kazi na kutafuta wenye wananipenda na wenye wanajali maslahi yangu ya mwili.
Hapana. Sasa unaona tafadhali madam ile kitu mtanisaidia. Hapo tu mimi nilikuwa nataka heri niende tu serikali nisaidie tafadhali. Juu sasa kama vitu mali yangu yote imeenda hakuna.
Unasaidiwa na nini? Mimi saa hii sikutaki, shauri yako.
Sasa kila kitu yote imeishia hapo.
Ni shauri yako.
Sasa ona sasa paka namuona vitu zingine anashindwa hii vitu yote alilogota hapa akaanza kumea pembe na sisi kwetu ama ile ng'ombe heli imee akatoa akasema yeye mwenyewe akwe pembe ama nikamlimishe ama yeye mwenyewe aenda kwa ng'ombe yangu aende alime.
Wewe shauri yako na unikome. Wachana na mimi wewe. Wachana na mimi.
Ndaweza enda kuchukua tu choki ile ng'ombe.
Unajua hiyo ni madhara, unaanza kunitukana wewe.
Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia unajua ile kitu nakufanyia.
Unanitukana aje mbele ya msichana? Kwa nini unaanza kunitukana?
Mimi ile jambo nakwambia, sikize, nisikize, nisikize.
Wewe usinitukane mimi. Achana na mimi.
Yeah. Hiyo jambo nataka tu unielezee mzuri. Hiyo mali yangu tu nirudishie bila ilikuwa, ujipe shughuli yako basi. Hiyo ndio nilikuwa nakutafutia hiyo jambo. Yeah.
Hiyo jambo ndio nilikuwa nakutafutia.
Kabisa. Sasa yeye ndo anafeel akue nini, ajue vitu zako zote venye ziko.
Zilienda juu yeye ndiye nimwachia.
Unajua nini? Mimi nimekwambia kitu moja. Huyu mtu simtaki hapa. Na sitaki akuje kunitafuta mimi.
Sasa atakosaje kuta?
Juu hakuwa na time yangu atoke hapa. Unasikia venye anaongea? Mimi niliuza vitu zako.
Na zilienda wapi? Kama nilikuacha nyumba iko hapo
Juu watu anasema neighbors walisema wewe ulikuwa na John. Sasa muliuza vitu na John.
Nilikuwa na John na nilikuwa na yeye, shida yake ni nini? Tuliuza na yeye na tukiuza si ni mtoto wake. Alikuja kunikaisha kwa nyumba nilinde vitu.
Na sasa kila soko napatikana ndio unapeleka ng'ombe kwa soko.
Unajua wewe tutakosana
Hapana.
Mimi nakwambia, unajua ile kitu nakwambia hivi.
sana, tutakosana. Hautaniletea maneno wewe.
Unajua tafadhali madam, huyu ndio mpiga saa hii.
Nini?
Hapana, mwache.
Unanipiga nimekufanyia nini?
Songa.
Wewe unanipiga, hebu nipige, jaribu kunipiga.
Unajua mimi mambo ya pepe sitaki.
Jaribu kunipiga. Wewe usiniletee hizo wewe.
Umanye bana be bali ya kweli we.
Jaribu kunipiga.
Umanye bula kweli we.
Shauri yako.
Umanye bula kweli.
Acha kushinda ukinipigia kelele.
Za kuba nchinji kene unarushia kumurwe. Umesikia tafadhali? Nirudishia ng'ombe zangu hapa. Umesikia? Tukubaliana madam. Mwambie tu tafadhali aniletee ng'ombe ikuje kwa boma.
Acha kushinda ukiniambia mambo na ng'ombe. Enda ukatafute zingine, enda ukanunue zingine.
Mali yangu ili. Zingine zilienda wapi zile zingine zilienda wapi?
Juu anasema itabidi sasa ameenda kwa serikali.
Sijui.
Mimi ndio hapa sasa.
Shauri yake si aende. Do I care?
Jiedi alikuwa ndio nimemwachia kwa boma.
Do I care?
Sasa nilikuwa nimekuacha kwa boma.
Ona hata venye anako
Mimi wachana na mimi, naacha kushinda
Sasa kama
lakini.
hapo ukisema uliniacha kwa boma.
na mali ulienda wapi?
Nenda ukatafute bibi wa kukaa kwa nyumba.
Ona venye yako hata amekasirika.
Mimi hata hapa mimi nakwambia, umesikia naenda aniletee mali yangu.
Nenda ukatafute mwingine. Hata mimi kukasirika nini? Hata mimi nimekasirika.
Mimi kwanza niko mbaya sana.
Siniletee mimi.